Akipokea gawio hilo jijini Dar es Salaam, Rais Magufuli amepongeza TTCL kwa hatua hiyo ya kufanikiwa kufanya mabadiliko chanya katika kipindi kifupi toka kumuondosha mbia ambaye ni kampuni ya Bharti Airtel.
Haya ni mafanikio makubwa ambayo naamini kila mwenye kuitakia mema nchi yetu hana budi kufurahia. Japokuwa mimi binafsi gawio hili linanifanya nijiulize maswali mengi sana. Nimejiuliza, hivi wakati wa ubia kwa nini shirika hili lilishindwa kutoa gawio kwa serikali? Je, tulikuwa tukiibiwa au hapana? Je, hizi faida walizokuwa wanazipata zilikuwa zinaenda wapi?
Aidha, Rais Magufuli amelitaka Shirika la Mawasiliano Tanzania kuboresha huduma zao sambamba na kubuni bidhaa mpya zitakazowavutia wateja wengi zaidi kujiunga na huduma zao.
Haya kwa hakika ni mafanikio makubwa sana ambayo yanaonyesha kuwa shirika hili linazidi kukua. Na nimeambiwa kuwa katika kipindi cha miaka miwili iliyopita TTCL imefanikiwa pia kuongeza idadi ya wateja wake kutoka 247,000 hadi kufikia 800,000 hivi sasa. Hii inatupa moyo kwamba uamuzi wa kuirejesha shirika hili serikalini ulikuwa sahihi.
Naye Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa akaelezea mafanikio yaliyofikiwa na TTCL baada ya kumuondosha mbia na kusema kuwa kufuatia mabadiliko ya teknolojia yaliyofanyika mwaka jana, TTCL imeongeza soko kwa wateja wa simu za mkononi na kuona biashara hiyo inashika nafasi ya kwanza.
Serikali imejenga miundombinu mbalimbali ya kimkakati ya TEHAMA ili kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma za mawasiliano nchi nzima. Miundo hiyo ni pamoja na Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano na Kituo cha Taifa cha Data. Mheshimiwa Rais, hadi kufikia mwisho wa mwezi huu, Tanzania ina zaidi ya kilomita 25,000 za Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano ambao unatoa huduma nchi nzima na umeunganishwa na nchi za jirani za Burundi, Kenya, Uganda, Rwanda, Malawi na Msumbiji, na pia kuunganishwa na mataifa mengine kupitia mkongo wa baharini.
Mkurugenzi mkuu wa TTCL Waziri Kindamba akamshukuru Rais Magufuli kwa dhamira ya dhati ya kuona shirika hilo na mashirika mengine ya umma yanakuwa hai katika kuwahudumia wananchi wa Tanzania na kumshukuru kwa kuridhia TTCL kukopa fedha kwa kutumia rasilimali zake.
Maamuzi haya ya msingi kabisa yameiwezesha TTCL kutoka kwenye hali mbaya iliyokuwa nayo, na pia tunapenda kuweka kwenye rekodi kwamba TTCL haipokei ruzuku, inalipa gharama zake yenyewe, inalipa kodi na pia mishahara yake inajilipa yenyewe bila ya kuchukua kutoka katika hazina kuu. Mheshimiwa Rais, huduma zetu zinaendelea kutolewa bila ubaguzi na kusambaa kwa kasi nchini kote, hata kule ambako saa nyingine faida sio kubwa, tukizingatia lile jukumu kubwa ambalo tumepewa la kuunganisha Watanzania.
Katika hafla hiyo, Rais Magufuli akazindua utoaji wa huduma za TTCL kwa nchi nzima na kuzindua huduma za mikutano kwa njia ya video kwa kufanya mazungumzo kwa njia ya video na Waziri Mkuu akiwa Dodoma na pia kuzungumza na Makamu wa Pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi akiwa Unguja. Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.